Wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi liko njiani linakuja. Hii imeanza kujidhihirisha baada ya maneno na stori mbalimbali kupitia kwenye mitandao ya kijamii kusambaa ya kwamba mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano. Tunajua kabisa Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, yani WCB inamaanisha Wasafi ni yake Diamond na Zuchu ni msanii wake. Lakini kumekuwa kuna stories zinazoendelea kwamba kwa hivi sasa Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano baada ya story na picha kuweza kusambaa wakionyeshwa wako pamoja kwenye date au wametoka chakula cha usiku dinner. Hivyo watu waka connect dot na kuweza kuleta maana ya kwamba Zuchu kwa hivi sasa ipo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na sisi Msasa Media tulipitia hii kitu. Lakini ambacho kinadhihirisha hivi ni baada ya msanii huyu wa Bongo Flava na maanisha Diamond Platnumz kuachia video ambayo ameshirikishwa na The Ben, na hii nyimbo bwana imeweza kuzua bara jingine. Ni bara gani hilo? Ni hili hapa nitakusomea. Ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya msanii huyu wa Bongo Flava Zuchu ambaye yuko chini ya WCB yake Diamond Platnumz, ameweka ujumbe na ameambatanisha na maneno ambayo yanatamkwa kwenye huo wimbo. Lakini nitakwambia maneno ambayo yanatamkwa kwenye huo wimbo, lakini pia nitakwambia alichokiandika hapa mwanadada Zuchu. Diamond katika wimbo huu ambao ameshirikishwa na The Ben kutokea huko nchini Rwanda ameweza kuimba baadhi ya mistari mingi, lakini nitaichukua ile ambayo Zuchu ameweza kuiweka pale kwenye akaunti yake ya Instagram. Inamaanisha kipande cha sehemu ambayo Diamond anaimba wimbo huo akiwa anatamka maneno ya kimapenzi zaidi. Diamond bwana ameweza kuandika maneno haya kwenye wimbo huo, yako hivi: Nyaga Mubimo, baby I love you, hakipiti chakula nisipo kuona, na kwako sisikii wala sioni ya wanafiki, na nyonga mpaka sura nisipokuona, yani anasononeka. Hayo ni maneno ambayo baadhi tu kwenye wimbo huo ambao Diamond amepewa shavu na msanii kutokea nchini Rwanda. Ni wimbo wa mapenzi na ni wimbo mzuri kweli kweli. Kama hujausikiliza nenda kausikilize kwenye YouTube channel yao. Sasa ni kipi ambacho mwanadada Zuchu ameweza kukiandika? Zuchu ameweka kipande hicho cha maneno hayo ambayo Diamond anaimba kwenye nyimbo hiyo inayoitwa Why ambayo iko YouTube, na amepatanisha na maneno yake haya ambayo ameweza kuweka kwenye captions, yani maneno ambayo yameenda na hicho kipande alichokiposti. Na kwako sisikii asilani vya wanafiki, Hawa Shwine favorite song. Tunajua kabisa kuna story ambazo zinaendelea, na tuliona msanii pia mwenzake wa WCB huyu ni Rayvanny, na yeye aliweza connect baada ya kuweka picha akiwa amekaa na Zuchu na akaweka pale ujumbe kwamba shame. Kwa hiyo hizi story ukiziconnect zote zinaleta maana ya kwamba hivi sasa huenda Diamond Platnumz na Zuchu wapo kwenye mahusiano, lakini wapo kwenye mahusiano ya siri kimya kimya. Hivyo ni vizuri, unajua unapokuwa msanii mkubwa au unapoanza kuingia kwenye mahusiano, na haswa ukiwa mtu ambaye unajulikana na una jina kubwa, yani wewe ni kioo cha jamii, ni vizuri ukaficha mahusiano yako ili kuweza kujichunguza na kujua mwenzangu, je, yuko serious au ndio yale mambo tu ya juu kwa juu. Sasa hii itadhihirika. Unajua wanasema penzi kitovu cha uzembe, lazima tu mambo yatakuwa wazi, na wanasema mficha ugonjwa mauti umuumbua. Hivyo tutaona kila kitu kitakuwa wazi. Tunajua kabisa mahusiano mengi ya Diamond Platnumz huwa yanakuwa na usiri mkubwa, lakini mwisho wa siku huwa anashindwa kujizuia na mapicha picha yanaanza kuonekana kama kawaida. Hivyo tutegemee kuona wawili hawa wakiwa kwa pamoja. Itakuwa ni kitu kizuri zaidi mtu na bosi wake kuamua kuingia kwenye mahusiano. Hii imekaaje? Hem, shusha comment hapo. Je, ingekuwa ni wewe ungeweza kuingia kwenye mahusiano na bosi wako? Lakini hii tumeiona kwake Zuchu na Diamond, japokuwa bado haijawa na uhakika au haijadhihirika kwamba hivi sasa Diamond Platnumz anatoka na Zuchu, lakini kwa story ambazo tunaziona tukiziconnect zinaleta kabisa maana ya kwamba huyu Zuchu huenda akawa anatoka na Diamond Platnumz. Sasa itakaa vipi hii mtu na bosi wake kuwa kwenye mahusiano? Hebu share comment zako hapo. Lakini kumbuka kabisa wawili hawa wameshawahi kufanya nyimbo mbili, na zile nyimbo zilikuwa ni nyimbo za hisia kweli kweli, na watu wengi waliziongelea na wakasema hivi sasa huenda Diamond Platnumz akahamishia penzi kwa Zuchu. Lakini ukiachana hivyo, pia zimekuwa story nyingi zikimhusu Diamond kwamba huenda kaa anatoka na Wafanyakazi wake. Kuna mfanyakazi mwingine pia sio kutoka kama hivyo, lakini hii haijadhihirika, pia haikuwa na uhakika wowote. Lakini kwa Zuchu jinsi mambo yanavyoenda tunazidi kuona. Lakini Diamond Platnumz pia amekuwa akiposti picha za Zuchu pasipo kuweka ujumbe wowote. Kama utakuwa umepita kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz utaweza kugundua kwamba kuna baadhi ya picha huwa anaziweka na alama za kopa kopa. Nategemea labda Zuchu amevaa nguo ya rangi fulani, basi huiambatanisha picha hiyo na alama ya kopa ambayo ameivaa kwenye nguo hiyo rangi. Sasa hii inaonyesha kabisa hawa watu huenda mahusiano yao yalianza kipindi kirefu, na kama alianza kipindi kirefu basi itakuwa ni swala zuri kuona wawili hawa wapo kwenye mahusiano. Tunajua kabisa Diamond akipenda huwa anapenda kweli na huwa anajidhihirisha. Tumeviona hivyo kupita kwenye mahusiano yake yote ya nyuma ambayo alipitia. Sasa hii la Zuchu litakuwaje? Itakuwa ni hivyo atajiachia, lakini kumbuka kabisa hawa wote ni wasanii. Huyu anaweza akaenda kufanya show huku na huyu huku. Je, watakuwa wanaenda pamoja? Maana tumezoea kumwona Diamond anatembea muda wote na mpenzi wake. Hivyo hili ni swala zuri zaidi, lakini pia kwenye kiwanda cha muziki kuona wawili hawa itakuwa ni kitu cha tofauti zaidi. Tumezoea kuona mapenzi ya mastaa wengi huenda viral. Utakumbuka kabisa kama mapenzi ya Vanessa na Jux pia yalikuwa makubwa sana kutokana na wawili wote hao hapo kwenye mitandao, lakini pia ni wasanii, yani ni kioo cha jamii. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu, je, itaenda hivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa wawili wale? Tutafurahi zaidi. Lakini pia ukiachana hivyo, wengine wanasema ni kiki na wengine wanasema labda ni kiki ya kuweza kusukuma wimbo. Yote inaweza ikawa, lakini kwa uhakika zaidi endelea kuwa karibu na Msasa, na sisi tuendelea kulifuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi ili tuweze kukujuza ni kitu gani kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na mwanadada huyu Zuchu. Kumbuka huyu ni mtu na bosi wake kama nilivyokuambia hapo mwanzo. E bwana, ulikuwa na mimi KEVOHARD. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Lakini pia tuko na website na kwenda kwa www.msasaonline.co. E bwana, Msasa kisasa zaidi.
Alo we, alo tena basi, nikiwaita mnakuja napiga makofi leo jamani. We kama una geto mwanangu, onyesha funguo intoda singeli mbwana bakola tatu mtoto wekacha shule kakimbilia dude na mtoto kaikwa msukule. Basi we kimbia, we kimbia mbio mbio mwanangu, umemwona chula kitenesi ndani ya dera ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia. Shika we twende twende oza. Hii hapa sauti ya Kapteni Mwambage Uchuma Nondo Stiliwaya Nondo Mjerumani. E bwana, usitoke mtu wangu, unaangalia Msasa TV. Kapo hapo baba, usio kwa habari zote na umbea wote umu baba. Msasa kabisa, haipingwi. Wewe usilete ugaigi.